Dabonge, najua natamani kupata pesa na hapa unaenda kuna vikoba.
We mtoto, umepata hapo ujasiri wa kuongea na mimi hivyo? We mwenyewe hapo ulipo, mimi ndo nikununulie pempazi nikuvalishe. Unanisimamisha kabisa mtu mzima, eda ya bange kweli, mtoto wangu.
Unachekesha sana.
Tulia, wala usiniogope. Unaonekana tu ni jinsi gani unayataka mafanikio. Nimeliona hilo na ndio maana nimekuja. Nimekuja kukusaidia ili utashi wako utimie. Ndio. Unajua pale nyumbani kwako una watu wawili, na kati ya hawa watu itakubidi mmoja umtoe kafara.
He! Nani huyo?
Nimekwambia tulia. Si unataka mambo mazuri? Mlima haupandwi ukiwa lele mama. Unatakiwa ukaze. Alafu pia jaribu kuwa msikivu zaidi. Punguza maongezi na unisikilize kwa umakini. Kati ya hawa wawili nilokuambia, mmoja anatakiwa aondoke katika uso wa dunia, na ni yule mtoto wa kiume.
Ah. Sasa dada, mimi namtoaje kafara pale? Nyumba yangu kama unavyoiona ilivyo, haina fensi. Naenda kumkwafua wapi mimi? Mradi ni muumwe nimtoe kafara. Alafu nyumba yenyewe unaiona haina hata mlango, iko kama kituo cha polisi. Eh? Naendaje kumuua? Kila mtu ataniona. Haya, nafanyaje dadangu?
Unaonekana ni